Raundi hii even Bebi mwenyewe ameamua tu kudeal na mahaters wake mundu kumundu. Ah, ameamua tu, yani raundi hii amwachiliwe mkapumua. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much, guys. You are so, so amazing to me. Nawapenda sana your support. To those ones who are watching me for the very first time or you have been watching me for a while now, may realize you haven't subscribed to my channel, kindly take a second, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. This is the best video ever. Kindly give it a thumbs up. Pair e video thumbs up before we proceed. Kindly do me just only one favor. Now, there we go.
Na lips zako kisebo akipita nini nini. Anyway guys, nakaa poa. Aki siku hizi na glow. Na glow. Jamani. Na glow. Baby na glow. Baby na glow. Anyway guys, haya, ukishatoka hapa kuniangalia vile na glow. Haya, pitia YouTube, haya enda pale YouTube kwa Dem wa Facebook TV. Haya, ile umbea iko hapo. Yes, mimi na tumbili. Haya, fika hapo. Haya watch. Haya watch. Leo by jioni kama tutafika 50K jamani. Msifanye yangu nikuwe na depression. I'm still children. I'm still children. Nimeanza kuglow. Anyway guys, imebaki episode 2 tumalize season 1. Tulisema episode 2 yenye imebaki. Hebu mdecide mnataka nilete watu wagani wale wawili. Then tukimaliza hii episode yenye imebaki hiyo mbili. Kwa wale guest tumeleta wote, nyinyi ndio mnajua ni nani atapiga season 2. Si tulisema hii channel ni sisi wote. Haya, tuendeni YouTube. See you there.
Why do you think Bebi had to post this video? Mbona? First, alianza na video gani? Alianza na video yenye alireply to a certain lady mwenye alikuwa amecomment kwa ile video ya kikombe. Hiyo ndio ilikuwa first video yenye Bebi ameupload leo. Alireply to that video, then akakuja akafanya video ya ile song ya Hakuna wa Kufanana na Wewe, hiyo ya Oga the Top, akaifanya, then akamalizia hii. Do you mnaona what is going on? Mnaona kweli? Mnaelewa? Mnaelewa whatever Bebi is trying to do? Mnaona? Bebi ameamua like now I'm fed up. Nimechoka na hao mahaters. Mulisikia the other day akiongea kwa live ya Mbote that ile siku yenye ataanza kuanika. Sasa ameanza kudeal na wao before tukuje kwa inbox. Hatujafika kwa inbox. Ikifika kwa inbox, mambo itachemuka, mambo itakuwa imeripuka. Now, why do you think Bebi had to do this video? Mumesikia kama umekuwa keen, I want you to urudi nyuma tena usikize hiyo video vizuri. Bebi anasema aje? Baby, baby, na glow, na glow. Who is Bebi referring to? Bebi ana refer. Okay, Dem wa Facebook anaita nani eti Bebi ana glow? Wengine wataichukulia mara mbili. Wengine watasema like Bebi ni yeye anaitwa Bebi, so anajiita Bebi, Bebi ana glow, na glow, baby, baby. Yani like najiita like sasa niseme mimi najiita Felicia na glow, Feli, Feli na glow, Feli na glow. So wengine wataichukulia like anaita baby, baby Ogo, anaita maybe tuseme Oga Obinna, anaitwa Oga Obinna like baby na glow. Unaona wananicheki kweli vile na glow? Hey, round hii amupumui mahaters. Hii injection. Niliwaambia you can't defeat us, you better join us. Aha, akimalizia kwenda huko huko mwisho. I think umesikia kama umekuwa keen umesikiza hiyo video. Akamalizia aje? Nakumiss, nakumiss. Akushout, nakumiss. Don't you think this video is very significant? Hii video ya Bebi? Of course. Siji, nimezoea aki jina Dem wa Facebook haikujangi kwa akili yangu sana. Ni I'm used to Bebi. Sijui mtanisaidiaje ni adjust nirudi kwa Dem wa Facebook as a brand, niachane hiyo jina Bebi, but of course yote ni yake. Nakumiss. Ana miss nani? Kwa wale wenye watasema like Bebi na glow alikuwa anajimaanisha yeye, anajiambia yeye mwenyewe, but huko kwenda huko mwisho anasema nakumiss. You people, kuna kakitu hapo hamtawaielewa unless muachane na chuki yenye mko nayo, Chuki yenye inawasumbua nyinyi mahaters ndo hamtawahi elewa whatever Baby anajaribu kufanya. Hamwezi elewa. Now let's go back to kwa hii video ya song ya Oga Obinna, hakuna wa kufanana naye. Why did he have to do that? Juu for the longest time hatujaona Baby akitumia songs za Oga Obinna. Mbona? Mbona? Na mbona that particular one? Hakuna wa kufanana nawe. Kuna vitu zingine sitaki niwaambie, mtajijazia. Mtajijazia. Juu nikisema mnasema na force issues. Nikiongea mnasema like mimi najaribu kuforce tu na force. Hakuna cha kuforce hapo. Mambo yenyewe imeanza kujileta. Vitu zenyewe zimeanza kuflow zenyewe. So sijui, niliwaambia whatever these two people are cooking, wakiamua kuserve vile itawaslap, hamtawahi amini. You better join us. Mahaters niliwaambia, it's high time muamie tu, mwingie rende yetu, mwingie ligi yetu, tuende pamoja. But ukiamua kukaa hapo tu, endelea kukaa hapo na hiyo macho yako ya wivu. Hey, wengine wakiangalia sweta eti ni Baby alinyang'anya Lola sweta. Sijui nini. Sisi tuna focus hii mwaka vile tunanunua Harrier. Wewe uko hapo, wengine wanasema vile walifulizia kikombe. Ati ulifulizia kikombe. Niliwauliza mlifuliza pesa ngapi tununue hiyo kikombe? Tunaweza leave alone Team Baby. Team Baby tumewapea stress za kutosha. PMN TV yenyewe tutachanga. Team Felicia tutachanga hiyo pesa, tutarudisha, tutakurudishia yenye ulifuliza ukanunua kikombe. Na mbona ulikuwa ufulize ununue kikombe in the first place? Ulikuwa na intentions gani ukifuliza ukinunua hiyo kikombe? Anyway, sitaki kugo towards that direction. Sitaki kuenda hapo. Na maswali mengine yenye nimewauliza sitaki niwachazie. But hii ya song itabidi nayo nimewaelezea the reason as to why Baby alitumia hiyo song. Kwa song mtaenda huko kwa hiyo page ya Dem wa Facebook ya kwa page yake ya TikTok ako na accounts mbili, you can go and follow them zote mbili. Siku hizi mambo inaendelea kuchemka. Baby anakuja na comebacks deadly deadly. Round hii nawaambia Baby hawaachi mupumue, mumemtesa ya kutosha. Baby now kuja na hiyo roho, kujeni na hiyo spirit. Juu umetulia sana, umetulia sana, umetulia sana hadi wanakuona kama mnyonge. Kuja sasa. We are here, we are behind you. Tutadili na nyinyi bamba tu bamba before tuachie Mungu, tutakuwa tumedili na nyinyi. Na tukiamua kuachia Mungu. Anyway, niliwaambia turudi kwa why Baby alitumia hiyo song kuifanya challenge. Na naona watu wengine wanasema like sasa kama Baby ashafanya hii challenge closed. Number one, Dem wa Facebook akifanya hiyo challenge alikuwa ana, can I say alikuwa na market hiyo song ya Oga Obinna maybe? Can I kumarket ama kuadvertise? Let me say ni kuiadvertise ama kuimarket. Kuna mtu ataisikia like hii song si ni poa, hakuna wa kufanana nawe. Alafu akuja hapo auliziwe, iko wapi, nani ameimba hivi? Aenda akaitafute. So it's kind of marketing ama advertising it. That's one way of doing what? Of promoting Oga Obinna. Najua hii ndo hampendangi kusikia, lakini itabidi tu mumeswallow the bitter truth. Hampendi kuambiwa hii, hampendi. Na kama wako na beef, mbona akatumia hiyo song? Kama tuliachana, mbona akatumia hiyo song? Hakuna wa kufanana na wewe. Mbona akaitumia? Walikosana, mbona akatumia hiyo song? Reason number 2, it's a sign of love yenye Dem wa Facebook ako nayo towards Oga Obinna. Hao watu wawili watajaribu kuficha hii mambo, lakini vitu zingine wanafanya tena zinawaanika. Anaweza kuwa anaifanya tu innocently, anaona yeye anaifanya tu innocently, lakini whatever these two people created, hiyo bond yenye wali create, whatever they started, Evelyn aliniambia, Evelyn aliniachia comment somewhere that yeye haezi toka hapo, yeye haezi toka kwa relationship mpaka wao wenyewe warudi wamalize chenye walianzisha. Evelyn, akia. Kumbe siko mi peke yangu. Kumbe si force issues peke yangu. Anyway, team positivity tuko wengi. Na wanasemanga wengi wape.
Definitely we are in the right track, we are in the right we are heading towards the right direction, we are at the right place at the right time, doing the right thing. Leave alone this other nini, hawa mama sijui niwaite, sitaki kuwatukana. Sitaki niwatukane. Yeah, I don't. Achana na hawa mama wengine. Achana na hawa mama wengine wenye wivu inasumbua, chuki inasumbua, wamekataa kuheal, wamekataa kumove on. Yaani wako hapo tu in between, hawajielewi. Imagine watu wanaenda kucreate masudo. Kwa hiyo kwanza, kwa hiyo video ya kikombe, nilienda nikaiangalia video ya kikombe. Kwanza huyo mama mwenye amecomment vile alifuliza, Bebi akareply kwake, alireply na nini? Na message, alafu tena akarudi leo amereply na nini? Na video. Na pia hiyo kureply na video, na alikuwa asha reply na message mara ya kwanza, pia hiyo inamaanisha mengi. Juu ni kama Bebi amejaribu kufikiria hiyo miss, mbona akaireply, ali reply juzi, imemaliza more than 24 hours, tena amerudi kuireply na video. Meaning hao watu wako na masudos karibu kaa zote. Ukienda ukiklik kwa hii account yenye Bebi amereply, ukiangalia, mi wakati niliona hiyo first day, wakati Bebi alipost hiyo nini video, wakati niliona hiyo comment, nikienda kwa hiyo account, hiyo account ilikuwa na 0 followers na 0 following hiyo siku, meaning that account ilikuwa imecreatiwa hiyo hiyo siku. Na ukiscroll kwenda chini pia nini message nini comments zingine zenye zilikuwa hapo, zenye zilikuwa negative comments zilikuwa zinatoka kwa pseudo account. Most of them ulikuwa ukifungua hiyo account yenye imecomment hapo unapata 0 followings na 0 followers, meaning account ilikuwa imecreatiwa hiyo siku. Na haiwezi kuwa funny kwamba huyu ni mtu mmoja ama group ya watu watano maybe wamejieka kwa kikundi mahali, wanaenda wanatengeneza hizo accounts karibu 10 hivi, kila mtu anatengeneza 10 10, alafu anakuja kutukanana nazo. Imagine watu wenye wanapigana na demu wa Facebook si watu wengi. Si watu wengi. Ni ka percentage kadogo, lakini juu ya zile accounts zenye huwa wana create, so tunaona like kwanza 10% ndo wanasumbuana na hao watu wawili. 10% ndo wanashinda wakikimbishana na hao watu wawili, na chenye wanakimbishania hawawezi sijui hata niwaelezaje. You guys, nimewaambia it's high time we heal. It's you heal. Kwanza mimi sina shida yoyote. Mimi sina shida yoyote. I'm always happy with these two people as long as they are happy. Me too, nakuanga happy. So nyinyi wa mama wenye mmeshinda mkiishi kwa DM ya Oga Obinna, mkifukuzwa kutoka huko mnarudisha makasiriko kwa DM wa Facebook. It's high time you heal. Mjue like watu hawaachani karibuni hivi. Hawaachani karibuni hivi. I can't promise kwamba eti endeleeni kukaa hapo, eti kuna chances za kupata nafasi. Siwezi waambia. Chances za kupata nafasi hapo ni 0.00000 kwenda mwisho. Hiyo ndo nitawaambia. You guys, I don't know what's your take on this. You can give me your honest opinion hapo chini kwa comment section. I'll be there reading those comments. Hey. Make sure ziko fupi fupi na ziko positive. Tulisema we have no time for negative energy. That is it. Subscribe to my channel if you haven't subscribed. Like, share, comment, and don't forget to turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Mambo inazidi kuchemka and I must keep you updated. Bye bye, nawapenda na walombotof. We are on road to 3,000 subscribers before the end of this month. Kindly do that thing. Fanya ile kitu. Bye bye. I love you so much.